Timu ya mpira wa mkono ya Ulinzi inanuiwa kutwaa ubingwa wa vilabu vya eneo la Afrika Mashariki na Kati. Hii ni baada ya timu hiyo kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya mpira wa mkono nchini. Kwingineko, timu ya Kahawa Artisan ilitwaa ubingwa wa mpira wa mkono katika mashindano ya vikosi vya ulinzi yaliyoandaliwa katika uwanja wa Nyayo.
Timu ya Ulinzi imekuwa na msimu wa kufana mwaka huu. Timu hiyo ilihifadhi taji la ligi kuu ya mpira wa mkono nchini huku zikiwa zimesalia mechi tatu kabla ya kukamilika kwa ligi. Timu hiyo vile vile inadokeza kukosa kushinda nishani ya dhahabu kwenye mashindano ya vikosi vya ulinzi vya Afrika Mashariki kama motisha iliyowawezesha kutoa kombe la nyumbani.
Maybe after performing dismally in Uganda, the team woke up and we have done exemplary well.
It gave us motivation in our local league. So we came back, we arranged ourselves, we saw where the mistakes were, then we corrected.
Wanajeshi hao ambao walitoa kombe la nyumbani hivi sasa wanasaka kombe la vilabu vya Afrika Mashariki huku wakisaka kuiga timu za Kenya ambazo zimeshinda kombe hilo katika miaka ya awali.
We are expecting, in case we get that chance, we'll go there and come with a trophy, because the defending champions are the teams, majority of them are Kenyans, and we have already beaten them here, hands down.
I know the teams there are tough, they have trained, but we have trained better. And our loss from the East African Games has motivated us. We have known our mistakes, so we're going to see how we're going to play and win.
Kwingineko, timu ya kinadada ya kikosi cha Kahawa Garrison iliibuka na ushindi kwenye fainali ya mashindano ya mpira wa mkono ya vikosi vya ulinzi nchini. Kahawa Garrison waliilaza Artillery alama 30-24 kwenye fainali hiyo. Robinson Okenye, KTN Michezo.